Wastahili sifa kwa kuabudu Yahweh, wastahili sifa, wastahili sifa kwa kuabudu Bwana, wastahili sifa, wastahili sifa kwa kuabudu Bwana,
Wastahili sifa,
wastahili
wastahili sifa kuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Mwanzo na mwisho, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Wastahili
Sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Imba wastahili,
Wastahili sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Wastahili
Sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Asante Mungu Baba, karibu zako Bwana siku ya leo. Tunasema asante kwa hili Mungu, unastahili kuabudiwa Bwana. Kila sifa njema Bwana tunakurudishia wewe, maana hakuna kama wewe Mungu. Hakika wewe ndiye unastahili Bwana. Pokea Bwana sifa zetu, pokea Bwana maabudu yetu Bwana siku ya leo, tunayakabidhi mikononi mwako Bwana, tukisema asante kwa wema wako, tukisema asante kwa fadhili zako. Hakika niwe Mungu unastahili Bwana heshima. Baba, ndiwe unastahili Bwana. Nani kama wewe Bwana? Ni kwa neema yako Bwana tukutana tena malangoni kwako Bwana. Baba, acha ukaonekane, acha ukaonekane Yesu Kristo, onekana Bwana, tukaone uwezo wako Bwana, ukiwa pamoja nasi Bwana. Baba, tukumbukie Bwana siku ya leo, wewe ndiye Alfa na Omega, wewe ndiye mwanzo na mwisho. Nani kama wewe Bwana? Hakika wewe ndiye unastahili Bwana heshima na utukufu. Asante kwa uzima wako Bwana, maana pumzi yako tunaupumua sio ya kwetu, bali ni wewe Mungu umetukirimia vyote Mungu. Nani kama wewe Bwana? Matendo yako ni ya ajabu Bwana, matendo yako ni ya ajabu Bwana. Onekana siku ya leo, onekana katikati ya sifa, onekana katikati ya maabudu, onekana Bwana, tunakuita wewe Mungu. Hakika wewe ndiye Mungu unastahili heshima Bwana, wewe ndiye Mungu unastahili Bwana kuinuliwa, maana hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana. Nani wa kulinganisha na wewe Mungu? Hayuko Bwana. Baba, wewe ndiye unastahili Mungu, pewa sifa Bwana. Baba, wingu lako liwe wazi Bwana, wingu la sifa, wingu la maabudu. Baba, ukatuambatanie Bwana siku ya leo. Baba, tawala Bwana mahali hapa, tukialika uwezo wako na nguvu zako Bwana. Baba, dhihirika Bwana katikati yetu, ukatawale Bwana siku ya leo.
Ibada yetu Bwana ukaonekane Mungu. Baba, kuna mwingine kama wewe Bwana, ni wewe Mungu mwenye uweza. Nani kama wewe Yesu Kristo? Baba, tunaenda kufunga kila nguvu za giza, tunaenda kusambaratisha Bwana, maana unanena mengi juu yetu Bwana, lakini wewe Mungu, wewe unayetukirimia Bwana, wewe unayetulinda Bwana, hakuna kama wewe Mungu. Onekana Bwana katikati yetu, tunaalika uwepo wako Bwana, tunaalika nguvu zako Bwana. Baba, shuka mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana katikati yetu, tujaze uwepo wako, tujaze nguvu zako Bwana. Dhihirika kwa kweli wewe Mungu unastahili Bwana. Baba, tunaalika ulinzi wako Bwana, shusha malaika wako Bwana, wa ulinzi Bwana, wa huduma Bwana, wakatuhudumia sawasawa Bwana maagizo yako. Baba, wewe ndio unastahili heshima zako Bwana, ukaonekana katikati yetu Bwana. Kila mmoja ambaye yuko mahali hapa Bwana, mjaze sawasawa na uhitaji wake. Wewe unayejua Bwana kama tunaweza kuomba, unatambua yaliyomo ndani ya mioyo yetu. Baba, dhihirika Bwana katikati yetu, dhihirika Bwana wetu. Baba, fungua wingu lako Mungu, tunafungua wingu lako Bwana, wingu lako Bwana. Kila nguvu za giza Bwana zina mamlaka, tunaweza kuisambaratisha, tunaziunguza na kuteketeza katika jina la Yesu Kristo. Damu yako Bwana ikawa ya ukombozi juu yetu, ikatufunike Bwana katikati yetu Mungu Baba. Baba, tawala ndani ya kanisa lako, tawala Bwana mahali hapa, tunaalika uwezo wako Bwana. Baba, ukisema ndio, nani anaweza kusema hapana? Na kusema hapana, nani anaweza kusema ndiyo Bwana? Hakuna kama wewe Mungu. Nani kama wewe Bwana? Onekana katikati yetu Mungu. Tunafunga Bwana kila nguvu za shetani, tunazifunga Bwana waliosema juu yetu Bwana, hayana nafasi Mungu. Kila ngome zao zote za giza, za mapepo, za wachawi, tunasambaratisha falme zao zote za kuzimu, hazina nafasi asubuhi ya leo. Tunaalika uweza wako, tunaalika nguvu yako, maana nguvu yako ndio inatosha, nguvu yako ndio inaweza. Hakuna kama wewe Yesu. Tawala Bwana katikati yetu, ni katika jina la Yesu Kristo tunashukuru.
Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu, tazama tena ni siku nyingine mpya ambayo ee Bwana imekupendeza ee Bwana sisi tuwepo tena katika nyumba yako hii, katika lango lako hili ambalo umemkabidhi Askofu Grayson aweze kuliangalia na kulichunga ee Bwana. Baba, tunaanza sasa ibada yetu hii ya leo katika utatu wako mtakatifu ee Bwana. Mungu ukaonekane Baba, ukatamalaki, ukajidhihirishe huduma zote ambazo Mungu Baba umezipanga na ambazo pia tulizokiombea kibali kwako Baba, zikaende kufanyika kwa utukufu wako, na yote uliokusudia kwa ajili yetu sisi mahali hapa, kwa kila mmoja ambaye anaenda kuja mahali hapa Baba, vikaende kutimia ee Bwana. Lakini pia ee Mungu, kaende kuonekana kwa namna ya kipekee zaidi baada hii ee Bwana, kama ulivyosema na mtumishi wako Paulo ee Bwana kwa Warumi ya kwamba tazama, ibada iwaye yote ikaende kuwa ibada yenye maana. Vivyo hivyo na katika ibada hii ya leo ikawa na maana kwa kupokea neno lako, ujumbe wako, lakini na uhuisho mpya ee Bwana. Baba, tunaanza katika utatu wako mtakatifu ee Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana asifiwe. Tumefungua ibada yetu kwa maombi. Sasa tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tutaenda kuimba wimbo mmoja wa taratibu na tutaisogeza nchi yetu mikononi mwa Bwana na tutawasogeza yatima na wajane. Bwana asifiwe. Yuko Mungu wa Israeli, yuko Mungu, yuko Mungu wa mbinguni, yuko Mungu. Yuko Mungu wa Israeli, yuko Mungu, yuko Mungu wa Israeli, yuko Mungu. Yuko Mungu wa mbinguni, yuko Mungu, yuko Mungu anayetenda, yuko Mungu. Yuko Mungu Wa Israeli, yuko Mungu. Yuko Mungu wa Israeli, yuko Mungu. Yuko Mungu wa milele yote, yuko Mungu. Yuko Mungu, Mungu mwenye nguvu, yuko Mungu. Yuko Mungu wa Israeli, yuko Mungu. Yuko Mungu wa Israeli, yuko Mungu. Yuko Baba anayeweza, yuko Mungu. Yuko Mungu, Mungu wetu yuko Mungu. Yuko Mungu wa Israeli, yuko Mungu. Yuko Mungu wa Israeli, yuko Mungu. Yuko Mungu wa Yakobo, yuko Mungu. Yuko Mungu wa Afrika, yuko Mungu.
Wakati wa kuombea Tanzania,
Yuko Mungu wa Israeli, yuko Mungu. Yuko Mungu wa Israeli, yuko Mungu. Yuko Baba tunayemuita, yuko Mungu. Yuko Mungu Bwana wa majeshi, yuko Mungu.
Yupo Mungu wa Israeli, yupo Mungu. Yupo Mungu wa Israeli,
Yuko Mungu. Yuko Baba anayeweza, yuko Baba. Yuko Mungu, Mungu wetu yuko Mungu.
Yupo Mungu wa Israeli, yupo Mungu. Yupo Mungu wa Israeli,
Yuko Mungu. Yuko Baba Mungu wetu, yuko Mungu. Yuko Mungu, Mungu mwema, yuko Mungu.
Yupo Mungu wa Israeli, yupo Mungu. Yupo Mungu wa Israeli, yupo Mungu.
Baba Yesu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ni Baba, wewe ndiye muweza wa kila jambo. Uko Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, uko Mungu uliyeketi juu ya miungu yote, uliyetamalaki juu ya viumbe vyote, ndiye Mungu wetu na Baba yetu. Tazama Baba, tunainua nchi yetu ya Tanzania mikononi mwako Baba, tunaisogeza kwako Mungu wetu na Baba yetu. Tunaomba Baba, nchi Mungu wetu na Baba yetu, uwezaye kuponya nchi ni wewe Baba. Ndio maana tunaileta mbele zako sana wakati huu Baba, tunaomba neema yako ikasimame Mfalme, tunaomba huruma zako zisimame juu ya taifa letu. Wewe ni Baba wa huruma, wewe ni Mungu uhurumiaye watu wako. Ndio maana saa hii Mungu wetu na Baba yetu, tunainua nchi mikononi mwako Baba, tunasihi rehema zako juu ya Tanzania, tunasihi rehema zako juu ya tawala wote Baba, tunasihi rehema zako juu ya serikali, tunasihi rehema zako juu ya nchi, tunasihi rehema zako juu ya watu wako Baba. Uwezaye kurehemu na kuhurumia ni wewe Mungu wetu. Ndio maana saa hii Baba Mungu, ukatege sikio lako ukapate kusikia kilio cha watu wako, ukafungue macho yako Baba, ukaangalie nchi yako ya Tanzania Bwana. Bwana, Tazama nchi yetu, ukapate kuihurumia Bwana, ukapate kuiokoa kwa mkono wako ulio hodari, ukapate kuitetea Mungu wetu na Baba yetu. Tazama malango ya Tanzania Bwana, ukayaponye na kuyaganga Mungu wetu na Baba yetu.
Ukaweze kwenda kuonekana viongozi wetu, ukaweze kwenda kuonekana kwa kila hatua zote anazoweka Bwana za uchaguzi mtakatifu zikapate Bwana, ukatawale mwenye
Angalia Baba, angalia hata rais wa nchi Mfalme, wezaye kumpa afya na uzima ni wewe, wezaye kumlinda na kumtetea Baba. Angalia hata jeshi la Tanzania, angalia Baba, angalia hata madaktari. Mungu wa neema zote, wezaye kuchunguza hata mipaka ya nchi ni wewe Baba.
tawala Baba taifa letu Bwana, tawala mwenye amani Mwokozi amani, tawala mwenye mamlaka Mungu wetu Bwana.
Simama Mungu wetu na Baba yetu, ilinde nchi yetu ya Tanzania Baba.
Asante kwa sababu ya asante kwa sababu ya viongozi wetu Yesu.
Achilia amani yako Mfalme, amani yako Baba ikatawale, amani yako ikatawale Baba.
Asante kwa sababu mwenye neema viongozi tunahitaji amani tunahitaji amani yako Mfalme, tunahitaji amani yako Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Achilia amani itokayo kwako Baba, achilia amani Mungu wetu na Baba yetu. Baba, ukaiangalia Mungu wa neema, ukaisimamia wewe mwenyewe Baba. Wewe ni Mungu uliyeketi juu ya falme na wenye mamlaka.
Tawala Bwana, tawala juu ya Afrika, tawala juu ya Afrika Bwana, tawala e Mungu wetu, tawala e Jehova.
Ndio maana Baba tunakuita Mungu wetu na Baba yetu. Asante kwa sababu utaonekana juu ya taifa letu. Asante kwa sababu utalifunika kwa mkono wako ulio hodari.
Asante kwa sababu wewe utaenda kuonekana, utaenda kuonekana Bwana, utaenda kushughulika viongozi Bwana, utaenda kuonekana Mfalme Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Asante kwa sababu utaiatamia Mungu wetu. Asante Bwana, na ndio maana leo tunawainua yatima na wajane, maana wewe ulisema ndiye mume wa wajane, baba wa yatima. Mungu wetu na Baba yetu, tunawaleta watu wako mikononi mwako Baba. Uwezaye kuwatetea na kuwapigania ni wewe, uwezaye kuwalisha na kuwavika ni wewe Mungu wetu.
Asante Mungu wetu, asante Baba yetu, asante Mwokozi, asante kwa sababu wewe ni mwema, unatamani kuona juu ya taifa letu, unakusogeza taifa
Waangalie yatima Baba, waangalie Mungu wetu na Baba yetu, uwatetee Mfalme, uwawezeshe Bwana, uwezaye kunyosha mkono wako wenye nguvu, ukaguse yatima Bwana, ukawaguse kwa neema yako, ukawagange na kuwatia nguvu Baba.
kuonekana injili yako iliyo juu ya viongozi wako katika jina kila vizuizi vya kila namna, kila giza ya kila namna inaenda kwenda kujenga,
Angalia hata wajane Bwana, angalia Mungu wetu na Baba yetu, uwezaye kuwafuta machozi ni wewe, uwezaye kuwalinda na kuwapigania ni wewe.
kila sauti zinazoenda kusimama tunazikataa katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Asante kwa kuwa wewe unaweza Baba, asante kwa sababu wewe unatosha.
Bali Bwana, tunahitaji ukatawale mwenyewe Bwana.
Mungu, jina lako ni kuu Baba, litasimama juu ya yatima na wajane, utaenda kuwatetea na kuwapigania Bwana, na zaidi Mungu utaenda kuwawezesha Bwana.
Mungu wa amani katawale Bwana. Mungu wa amani katawale Mfalme, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Kawezeshe kila mmoja wetu Bwana, kila ambaye anaenda kuwekwa kuwa kuwa uchaguzi Bwana, kila ambaye anaenda kuwekwa kuwa kiongozi mikononi wangu, ukaweze kwenda kuonekana katika jina la Yesu Kristo.
Asante kwa kuwa wewe ni Baba. Ndio maana sasa tumekuita juu ya Tanzania, nawe Baba utaenda kuitika na kusimama sawa sawa na mapenzi yako Baba, katika jina la Yesu tukiomba na kuamini, amen.
Asante kwa sababu ya wema wako, katika jina la Yesu, amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutamwomba mwimbaji walete wimbo na tuanguke wote miguuni pa Bwana.
Damu ya Yesu inanena mema. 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 Damu yake Bwana inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inatutakasa. Damu ya Yesu inatutakasa. Damu ya Yesu inatutakasa. Damu ya Yesu inatutakasa.
Inatutakasa,
Inatutakasa.
inatutakasa,
Inatutakasa.
inatutakasa,
Inatutakasa.
inatutakasa, hiyo damu inatutakasa,
Oh, inatutakasa.
inatutakasa, inatutakasa,
Inatutakasa. Inatutakasa.
Inatusafisha, inatusafisha, damu inatusafisha, inatusafisha,
Baba inatusafisha, Baba inatusafisha,
inatusafisha, inatusafisha,
inatusafisha, inatusafisha,
damu
Baba inatusamehe,
inatusafisha, inatusamehe,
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 Baba
damu
inatusamehe,
inatusamehe, inatusamehe,
inatusamehe, inatusamehe.
inatusamehe, damu inatusamehe.
Asante Bwana Yesu. Asante kwa sababu ya rehema zako Bwana. Tunahitaji rehema zako Bwana. Tunahitaji msamaha wako Bwana. Tunahitaji ukatuoshe kwa sababu ya damu yako. Tusafishe kwa sababu ya damu yako Bwana. Sisi ni wenye dhambi Bwana. Sisi ni wakosaji mbele zako Bwana. Hatustahili hata, hatustahili Mwokozi. Tunahitaji rehema zako, tunahitaji msamaha wako Bwana. Tusafishe sisi wenye dhambi, tusafishe Mwokozi wetu, tutakase mioyo yetu Bwana. Asubuhi ya leo tulitafakari mengi Bwana, yaliangalia kusikostahili Bwana, yaligeuka kusikostahili Yesu. Tunahitaji rehema zako Bwana, tunahitaji msamaha wako Bwana. Takasa mioyo yetu Bwana, takasa mawazo yetu Bwana, atakase kila kiungo kilichoenda kinyume na mapenzi yako Bwana. Nahitaji ututakase Mwokozi, kwa sababu ulikubali mateso, ulikubali upigwe Bwana, ulikubali ufanyiwe kila kilichostahili Jehova kwa ajili ya dhambi zetu. Ulikubali Yesu, ulikubali yote Bwana, ulikubali yote Mfalme.
Mungu mbinguni kaja duniani mahali
Tunahitaji msamaha wako Bwana, tunahitaji msamaha wako Bwana, sababu ulikuja kwa ajili ya wanadamu.
ili ya kutafuta wanadamu, kwa Mungu, bali Mungu
Basi Bwana, tunahitaji rehema zako, tunahitaji rehema zako Mtakatifu wa takatifu. Tusamehe Mwokozi, tusamehe mwamba wetu, tusamehe jemedari wa maisha yetu, tusamehe Mwokozi. Bwana Yesu, tunahitaji rehema zako, tusafishe sisi Bwana, tuoshe sisi Bwana, nguo zetu ni chafu Bwana, tunahitaji zikafuliwe kwa damu ya Yesu.
Tunahitaji kanisa lako Mungu, ikakaswe kwa damu yako, ikainuliwe kwa damu yako Mungu, damu yenye thamani, damu isiyokuwa na doa.
Baba, tuhurumie, tuhurumie Yesu, tuhurumie mwamba wangu, tuhurumie Jehova, tuhurumie, tuhurumie Bwana.
Hakika bali wewe tu unatosha. Ni wewe tu Bwana unayestahili Masia, unayestahili Samehe, samehe kanisa lako, samehe Yesu, maana sisi ni wana wako Bwana.
Asante kwa sababu ya rehema zako, asante kwa sababu unaenda kwenda kutusamehe Bwana, katika jina la Yesu.
Kubali kututakasa siku ya leo, kubali kutusafia Bwana, kubali kutusamehe Bwana wa wafalme. Baba, tumeanguka mbele zako. Kanisa lisiyokuwa na madoadoa ndilo kanisa ambalo Mungu tumekuonekana machoni pako. Samehe kila mmoja wetu Bwana, kwa maneno ya kuongea, kwa kutazama, kwa ulimi wetu, chochote kilichokwenda vibaya machoni pako. Samehe kanisa lako Yesu, samehe kanisa lako Baba. Uwe tayari kutusamehe kama wana tumeanguka msalabani pako.
Samehe Yesu, samehe Bwana, samehe Yesu, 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 tunahitaji msamaha, tunahitaji msamaha,
Mungu wa rehema zote, Mungu wa thamani zote, uturehemu Bwana, uturehemu Baba. Hakika Mungu uliacha Mungu mbinguni na ukaja duniani mahali ambapo hapastahili kwa ajili ya kumtafuta mwanadamu.
tunahitaji msamaha
Ndipo tunasema asante Baba,
utusamehe,
Kwa kupigwa kwako Baba umepata wokovu mkuu. Yesu, tusamehewe, tusamehewe Bwana. Pale tulipojikwaa Yesu, tuhurumiwe na wewe. Pale tuliponena makosa, utusamehe Baba. Hitaji kutakaswa kwa damu ya mwana-kondoo. Hakuna awezaye kuwatoa uhai wake kwa ajili ya ndugu au rafiki, lakini Baba, wewe umetoa uhai wako kwa ajili yetu, umetoa uzima wako kwa ajili ya mwanadamu. Asante Baba, tunahitaji Jumapili ya leo iwe Jumapili ya ukombozi kwetu, iwe Jumapili ya kukombolewa na wewe, iwe Jumapili ya kutakaswa. Asante Mungu, asante Jehova, asante Mfalme wa wafalme, asante Yesu. Ile ambalo kanisa limejikwaa kwako, turehemu Baba, turehemu Yesu, turehemu Mwana wa Mungu, tutakase Yesu. Tunahitaji utujilie Yesu, ukisha kutukubali Baba, na utujilie asubuhi ya leo, na uwe pamoja nasi Yesu, uwe karibu nasi Mfalme wa wafalme. Asante Jehova, kwa maana yote Mungu twajua umetufanyika kwa damu yako, ndio kwa damu ya mwana-kondoo iliyotakaswa Yesu. Yesu tuhurumie, Yesu tuhurumie, Yesu tuhurumie, hurumia kanisa lako Baba. Hata na wale ambao hawajafika Mungu, tunatubu kwa ajili yao. Wakubali Baba, ukubali kuwatakasa, ukubali kuwasamehe, wakubalike machoni pako, wakubalike Yesu. Asante Mungu, asante Baba, asante Yesu, asante. Karibu Baba,
Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, umejaa rehema wewe, umejaa huruma.
asante Yesu,
Huruma zako ni nyingi kwa ajili ya maisha yetu.
asante Yesu.
Maneno ya midomo yetu, mawazo ya mioyo yetu, matendo yetu, tabia zetu, na Kristo Yesu, hata mwenendo wetu ambao haujakupendeza wewe. Tunapoanguka mbele zako, tunasihi huruma zako ziwe pamoja na sisi, tupate utakaso kwa damu yako Yesu Kristo. Kila kosa, kila hatia tunalichovya chini ya damu ya Yesu Kristo, ili ibada yetu iwe yenye maana ikiisha kutakaswa na damu yako Yesu Kristo. Nyunyiza damu yako kwa wale ambao wako mahali hapa, damu yako kwa wale ambao wako manjiani, kwa wale bado wako majumbani. E Mungu, uturehemu. Tunaikabidhi na Tanzania mikononi mwako, rehema zako zionekane na huruma zako. Kanisa tunaliweka mikononi mwako, rehema zako na huruma zako zionekane chini ya mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Asante kwa sababu yote nayakabidhi mikononi mwako. Ututangulie kwa Roho yako Mtakatifu siku ya leo, kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tutaenda kuchukua dakika 3 kuvunja nguvu za giza. Hakikisha unaanza kuanzia ndani yako na kutoka nje. Mwimbaji lete wimbo kwa kifupi, alafu tutavunja nguvu za giza ndani ya dakika 3.
Vunja ngome za shetani tuzivunje, vunja ngome za shetani tuzivunje. Haribu kazi zake palipo na ufalme, shambulieni ngome zake, vunja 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 ngome za shetani tuzivunje, vunja vunja ngome za shetani tuzivunje. Haribu haribu kazi zake palipo na ufalme, shambulieni ngome zake, tuzivunje, vunja ngome za shetani tuzivunje, vunja vunja ngome za shetani tuzivunje.
Inaonyesha ishara ya kuita kwamba unamuita. Baadaye ukikata tu sababu tunakuwa hata ya kumulika askofu wawili na kipindi kingine tulikuwa tunapepeta.
Baba haribu haribu kazi zake palipo na ufalme, shambulieni ngome zake, utukufu utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka. Haleluya, asifiwe Bwana Yesu
Nguvu na uwezo mamlaka, tunaenda kinyume sasa na nguvu zote za giza, mapepo yote, hila zote za adui shetani, mitego yote ya shetani, Baba tunaiamuru sasa na kuiteketeza kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, tunaangamiza kila nguvu zote za mapepo, tunaenda kuangamiza kila nguvu zote za mapepo katika jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa uweza na mamlaka ya jina la Yesu, kwa uweza na mamlaka wa jina la Yesu Kristo, tunavunja kila nguvu zote za giza, tunaenda kuvunja kila nguvu zote za giza, tunaenda kuvunja kila nguvu zote za giza, tunaenda kuvunja kila nguvu zote za giza, nguvu zote za mapepo, nguvu zote za vizuizi, nguvu zote za vizuizi, kwa jina la Yesu Kristo, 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 tunavunja, tunavunja, tunavunja kila giza, tunavunja kila giza iliyoandaliwa katika ibada ya leo, tunaangamiza katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila nguvu zote za kichawi tunaenda kubomoa kwa damu ya Yesu, tunaenda kubomoa kwa jina la Yesu Kristo. Kila mipango iliyoenda kupangwa tunaenda kuangamiza kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Unatwesha kwa jina la Yesu Kristo. Toka ewe pepo unaenda kwenda kuzuia, toka ewe pepo unaenda kusimama katika mlango kuzuia, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Tumekugundua, tunakuharibu sasa katika jina la Yesu Kristo. Ondoka kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu Kristo. Tunahitaji uwezo wako Bwana, tunahitaji mamlaka yako ukasimame katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mamlaka yako ikatawale, mamlaka yako ikasimame kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna pepo yoyote ambaye anaweza kusimama mahali hapa. Tunahitaji uweza wako Bwana, tunahitaji nguvu zako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Kila giza, wakuanga wote, wakuanga wote, kwa jina la Yesu Kristo tunateketeza kwa moto, tunaenda kushusha moto, tunashusha moto, tunashusha moto, tunashusha moto, tunashusha moto, tunashusha moto, tunashusha moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Moto weza kuteketeza, moto weza kuangamiza kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Tunavunja mamlaka yote ya kuzimu, tunavunja mipango yote ya kuzimu katika jina la Yesu Kristo, kwa uweza na mamlaka ya jina la Yesu. Katawale mwenyewe mwenye kazi Bwana, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Tunatengua sasa kwa jina la Yesu matamko yoyote ya shetani kupitia wanadamu dhidi yetu, tunatengua sasa kwa jina la Yesu, tunatengua sasa kwa jina la Yesu.
Asante Baba, asante Mwokozi, asante mwenye uweza, asante Bwana.
Asante Yesu, maana hakika wewe ni mshindi siku zote.
Tunahitaji mamlaka yako Bwana, ikasimame pamoja na watu wako katika jina la Yesu.
Asante Yesu, maana wewe ni mshindi siku zote. Asante Yesu, maana wewe ni mshindi siku zote. Asante Yesu, asante Yesu kwa ushindi.
Asante Bwana, asante.
Asante Yesu kwa ushindi. Haleluya, haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Shangilia Bwana kwa makofi na vigeregere kwa ajili ya ushindi. Haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Basi msalimie jirani yako. Mwambie karibuni nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Leo tutamuona Bwana. Karibu vai ulete wimbo wa shangwe, tualike uweza na uwepo wa Mungu utende kazi pamoja nasi, na nitamuinua mtumishi wa Mungu Rehema, ndio atakaye alika uwepo na uweza wa Mungu ukatende kazi mahali hapa. Karibu Mama Peter.
Watu nitakwenda kugusa askofu peke yake.
Bwana Yesu asifiwe. Utawala wako e Bwana udumu hata milele. Utawala wako,
Wewe Bwana,
utawala wako e Bwana udumu hata milele. Utawala wako,
wewe Bwana, hata milele, hata milele. Wewe Bwana, hata milele. Wako wewe Bwana,
Wote hawa wanasaidia kukuza kwa
milele, wewe Bwana, milele, wewe Bwana, hata milele, wewe Bwana, hata milele, wewe Bwana,
Baba wa mbinguni, Mungu mtakatifu, mtakatifu, Baba uliyefanya mbingu na nchi. Baba, tunasema asante kwa sababu tumepewa neema ya kuja mahali hapa siku ya leo kwa ajili ya maabudu. Baba Mungu wangu, tazama watu wako wako mbele zako kwa ajili ya kukuabudu wewe Mungu wa mbinguni. Baba, naomba ukageuka, tazame kundi hili ambalo liko mbele yako kwa ajili ya siku ya leo Bwana. Ninaomba mbingu zikafunguke, mfalme, na udumu kutoka mbinguni wahudhurie hapa pamoja na sisi. Ibada hii Mungu tunaikabidhi mikononi mwako. Tunaomba Baba ukatamalaki. Tunaomba Mungu kila ambacho kinakuja kufanyika mahali hapa tupate kutawaliwa na wewe. Nguvu zote ambazo ziko kinyume na mapenzi yako, nguvu zote ambazo zipo kwa ajili ya uharibifu zikae mbali katika jina la Yesu Kristo katika ibada hii. Bali Mungu wa mbingu na nchi ukatamalaki wewe katika ibada hii Mungu. Tunaiomba nguvu yako, tunaomba uwezo wako, tunaomba mamlaka yako yakapate kutamalaki katika ibada hii, tukakuone Mungu wetu katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni wakati wa kwenda kusikiliza neno la utangulizi. Tutaenda kujifunza neno letu katika kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza na sura ya 3, na tutaanza na mstari wa kwanza. Karibu mtumishi wa Mungu Moise, unikabidhi mikononi mwa Bwana kwa ajili ya kunena neno lake.
Tunyenyekee tuombe. Mungu Baba yetu, tunali asante jina lako mara tena kwa kuwa umeweza kutupenda tuwe tena na fursa ya uhai, tunasema jina lako lipewe sifa. Acha kwa yote basi ni neno Baba ya kutanguliza mkutano wetu wa mchana wa leo. Acha mtumishi wako anaposimama Baba, kwa kunena neno hili iweze kuzingatiwa ndani ya masikio pia na ndani ya mioyo yetu. Asante kwa sababu utaendelea kusimama naye na zaidi sana utanena naye kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari,
Anza na mstari wa kwanza.
nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu yalikuwa yameanza, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanasema Eli wakati huo yalikuwa macho yake hayawezi kuona, lakini basi taa ya Mungu ilikuwa ikiwaka. Macho yalikuwa hayaoni, lakini taa ilikuwa bado haijazimika. Tuendelee msomo.
Anasema, na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana, palikuwa na sanduku la Mungu.
Amen.
Basi wakati huo Bwana akamuita Samueli,
Wakati huo Bwana akamwita Samueli,
naye akasema, mimi hapa.
naye akasema, mimi hapa.
Akamwendea Eli
Akamwendea Eli kwa haraka, akasema, mimi hapa,
kwa haraka, akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita.
kwa
Akasema, sikukuita, kalale tena.
Akasema, Akasema sikukuita, kalale tena. Aliyemwambia Samueli kuwa sikukuita alikuwa ni Eli. Samueli alipoitwa akasikia Eli akimwita, akaenda kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Akafika mbele za Eli akamwambia, nimesikia ukiniita. Eli akasema, hapana, sijakuita, kalale tena.
Naye akaenda akalala tena.
Naye akaenda akalala tena.
Bwana akaita mara ya pili,
Bwana akamuita kwa mara ya pili,
Samueli, Samueli.
Samueli, Samueli.
Akaondoka akamwendea Eli.
Akaondoka tena mbio, akamwendea Eli, akamsogelea Eli, akasema, umeniita tena?
Akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita.
Akasema, mimi hapa, kwa maana umeniita.
Akajibu,
Eli akajibu, sijakuita mwanangu.
sikukuita mwanangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pale alimwambia nenda ukalale mara ya kwanza, lakini Samueli alipoitwa kwa mara ya pili akamwendea Eli, ambaye Eli alikuwa ni baba yake, ambaye alikuwa akimwandaa katika siku zile, alikuwa akimwandaa katika utumishi, alikuwa akimlea na kumfundisha. Akamwambia, mwanangu, sijakuita, nenda ukalale tena.
Akamwambia kalale tena. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado.
Samueli alikuwa hajamjua Bwana. Unaweza ukatembea, unaweza ukatumika katika utumishi, lakini bado hujamjua unayemtumikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bado hujamjua. Unaweza ukawa katika wokovu miaka mingi, lakini bado hujamjua yule unayemtumikia.
Amen.
Samueli alilelewa kwa kuhani Eli, akakuwa katika kumtumikia Bwana, lakini bado alikuwa hajamjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaweza ukatumika lakini bado hujamjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen. Na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake.
Neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa ndani ya Samueli. Neno la Bwana lilikuwa bado halijakaa ndani ya Samueli.
Bwana akamuita Samueli mara ya tatu,
Bwana akamuita Samueli kwa mara ya tatu,
naye akaondoka akamwendea Eli.
naye akaondoka akafanya haraka kumkimbilia babake, akafanya haraka kusogea mbele za kuhani, akasema, mimi hapa,
Akasema, mimi ni hapa, kwa maana uliniita.
kwa maana uliniita.
Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemuita yule mtoto.
Ndipo Eli alipotambua na kufahamu akasema, huyu mtoto anasikia sauti, ni saa yake sasa Mungu ya amemuita, ni saa yake sasa ya kusimama mbele za Mungu, ni saa yake sasa kuongea na Baba, ni saa yake sasa ya kuinuliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eli akatambua ni majira.
9 anasema, kwa hiyo Eli akamwambia Samueli,
Kwa hiyo Eli akamwambia Samueli,
enenda kalale,
enenda ukalale,
itakuwa akikuita utasema,
itakuwa akikuita. Pale alikuwa anamwambia nenda ukalale, sijakuita. Lakini Eli alitambua huyu ni Mungu.
nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia.
Akamwambia, utakapoisikia hiyo sauti useme, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako nimesikia.
Basi Samueli akaenda akalala mahali pake.
Samueli akaenda akalala mahali pake.
Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli, kama kwanza, Samueli, Samueli.
Bwana akaja
Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia.
Haleluya, haleluya.
Amen.
ya mtumishi. Samueli aliitwa kwa kutumia sauti ya Eli, lakini ni Mungu aliyekuwa anamuita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuitwa kwa kutumia sauti ya kiongozi au sauti ya mtumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Ni mara nyingi tumeitwa au umeitwa kwa kutumia sauti ya kiongozi, sauti ya mtumishi, kukuita, kukurekebisha, kukuonya au kukuelekeza. Mungu hawezi kushuka akasema na wewe hivi, iko neema labda kutokea. Na ni watu wachache kwenye Biblia ambaye Mungu alisema, alijitambulisha kwa Musa kuwa mtumishi wangu Musa nitanena naye ni mdomo kwa mdomo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa Samueli alimuita kupitia Eli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Kuitwa.
Amen.
Samueli alikaa miguuni kwa Eli miaka ya kutosha, maana alipelekwa, anasema mtoto akakuwa akifundishwa taratibu za kumtumikia Bwana,
Amen.
akifundishwa taratibu za kwenda na huyu Mungu, lakini bado alikuwa hajaitwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Kuitwa na Mungu. Inawezekana tunatumika lakini bado Mungu hajatuita. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuitwa kwa kupitia sauti ya mtumishi. Samueli alikuwa anajua, ndio maana alikuwa anafanya haraka kumwendea Eli, akitarajia kuwa ni Eli anayemwita babake. Akaenda mara ya kwanza, akaenda mara ya pili, akaitwa mara ya tatu. Eli akasema hapana, huu ni wakati sasa Mungu anamuita Samueli, ni wakati sasa anaijiliwa Samueli asimame sehemu yake, asimame pahali pake. Eli akatambua ni saa ya Samueli sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kumbe ni lazima tujue nyakati za kuitwa. Lazima utambue huu wakati ni wakati gani tulio nao. Lazima tukae tukubali kulelewa miguuni pa Eli. Lazima tukubali kukaa katika miguu ya mtumishi.
Amen.
Kabla hujaitwa, lazima Mungu amwandae mtu atakaye kulea, atakayejifunza, awe mkubwa awe mdogo, ni Mungu amempa neema.
Amina.
Samueli alikaa akingoja sauti. Kumbe siku zote alikaa, lakini bado alikuwa anaingoja sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu alibariki neno lake.
Amen.
Amen.
Amina.